Mara nyingi imezoeleka kuona mtu mwenye uwezo mkubwa wa maono katika filamu hususan za Kiingereza, lakini sio katika maisha halisi ya binadamu. Nikujuze kwamba hata katika maisha halisi ya binadamu wapo watu hao, japo ni mara chache sana kukutana nao duniani, ambapo kuna binti mmoja anaitwa Natalia Nikolaevna Demkina almaarufu kama Natasha Demkina. Binti huyo ana uwezo mkubwa wa kuona vitu visivyoonekana kwa macho, ambapo anaweza kuangalia mwili na kugundua tatizo lililokuwa nalo. Natasha Demkina alizaliwa mwaka 1987 katika eneo la Saranski mkoani Mordovia nchini Urusi, akidai kuwa na maono maalum ambayo humruhusu kutazama ndani ya miili ya wanadamu, kuona viungo na tishu, ambapo humsaidia kufanya uchunguzi wa matibabu. Binti huyo alianza kuwa na maono hayo tangu akiwa mdogo mwenye umri wa miaka 10 wakati akisoma shule, ambapo kwa mara ya kwanza aliona kwa mama yake mzazi. Mama yake anaitwa Tatiana Vladimirovna anasema kwamba Natasha alikuwa ni mwanafunzi wa kawaida sana darasani, lakini alipofikisha umri huo ndipo uwezo wake mkubwa ukaanza kujidhihirisha kwa watu. Natalia anaeleza jinsi alivyoanza kuwa na maono hayo, na nukuu, "Nilikuwa nyumbani na mama yangu, ghafla nilipata maono. Niliona ndani ya mwili wa mama yangu na nikaanza kumwambia kuhusu viungo nilivyoona. Sasa lazima nibadilike kutokana na maono yangu ya kawaida kwenda kwenye kile ninachoita maono ya matibabu. Kwa sehemu ya sekunde naona picha ya rangi ndani ya mtu, kisha ninaanza kuichanganua," alisema Natasha. Binti huyo baada ya kumweleza mama yake kuhusiana na hilo, taarifa zake zikaenea kwa wakazi wa eneo hilo, ambapo walianza kukusanyika nje ya mlango wao wakitafuta ushauri wa matibabu. Taarifa zake zilisambaa zaidi ilipofika mwaka 2003, ndipo waandishi wa habari wakafanya mahojiano naye kuhusu uwezo wake, na ilipofika mwaka 2004 gazeti la The Sun lilimpeleka Natasha nchini Uingereza kwa ajili ya kufanya naye kipindi maalum kupitia chaneli ya ugunduzi. Gazeti la The Guardian liliripoti kuvutiwa na binti huyo ambaye alibaini uvimbe aliyokuwa nao mtangazaji wa kipindi cha This Morning nchini humo. Wakati huo alikuwa bado ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Stomatological kilichopo katika jimbo la Semashko kwenye mji wa Moscow nchini Urusi. Baada ya kumaliza kusoma chuo hicho, alianza kufanya kazi katika kituo cha uchunguzi maalum cha Natalia Demkina TSSD, ambacho kilikuwa kinajihusisha na kutambua na kutibu magonjwa kwa kushirikiana na wataalamu wenye uwezo usio wa kawaida kama vile waganga wa kienyeji na wataalamu wa tiba za asili. Kutokana na uwezo aliokuwa nao, madaktari wa hospitali ya watoto iliyopo katika mkoa wa Mordovia walimwomba afanye kazi katika hospitali yao. Natasha alianza kufanya kazi kwa kupewa mgonjwa aliyekuwa na saratani ili kumfanyia uchunguzi. Baada ya uchunguzi wake kukamilika, alieleza kwamba ameona uvimbe mdogo tu na sio saratani. Uchunguzi mwingine alioufanya ulibainisha kwamba Natasha alifanikiwa kubaini kiungo kilichovunjika cha mwanamke ambaye aliwekewa pini za chuma kutokana na ajali ya gari aliyoipata. Mtafiti wa kituo cha afya kinachoitwa CSI Richard Wiseman alieleza namna ambavyo binti huyo alivyokuwa akifanya utafiti katika mwili wa binadamu na kusema kwamba, na nukuu, "Nilimuona akifanya usomaji wake wa kawaida, sikuweza kuamini tofauti kati ya kile nilichokuwa nikisikia na jinsi watu walivyovutiwa. Nilifikiri wangeondoka wakisema ilikuwa ni aibu, lakini mara kwa mara walisema ilikuwa inastaajabisha," alisema Wiseman. Akiendelea kufafanua namna ambavyo binti huyo anafanya utafiti, amebainisha kuwa Natasha huwauliza wagonjwa tatizo lililokuwa linawasumbua, lakini Akifanya uchunguzi mara nyingi hapati magonjwa yaliyotajwa na wagonjwa. Wachunguzi walimwomba Natasha kufanya majaribio 7 ya kupima wagonjwa, kisha watalinganisha kwa usahihi matokeo yake na yao. Iwapo atafaulu majaribio 5 kati ya hayo, atakuwa amefuzu jaribio hilo. Binti huyo alitekeleza agizo hilo na kufanikiwa katika majaribio 4 kati ya 7 aliyopewa. Hivyo watafiti hawakuridhishwa na kiwango chake na kueleza kwamba wanahitaji kufanya utafiti zaidi. Walipofanya utafiti, Daktari Chris Steele alieleza kwamba alifanya makosa katika jaribio moja ambalo alilifanya lile la mgonjwa kukutwa na mawe kwenye figo, ugonjwa wa kibofu cha mkojo, ini na kongosho kuongezeka. Tathmini za kimatibabu zinaonyesha kwamba alikuwa hasumbuliwi na maradhi hayo, hivyo alikuwa na afya njema. Matokeo hayo yaliibua mjadala mzito kati ya wafuasi wa Natasha Demkina na watafiti wa uchunguzi huo. Binti huyo alitoa malalamiko kuhusiana na wagonjwa waliofanyia uchunguzi na kueleza kwamba alihitaji muda zaidi kufanya uchunguzi katika majaribio hayo. Naye mwanafizikia msaidizi wa paraphysiology aliyeshinda tuzo ya Nobel, Brian Josephson, alikosoa mbinu za majaribio na tathmini zilizotolewa na Hyman, huku akidai kwamba ilikuwa ni njama ya kumfanya uwezo wake uonekane ni mdogo. Josephson alidai kuwa uwezekano wa Demkina kufaulu majaribio 4 kati ya 7 ilikuwa ni bahati pekee na kufanya kiwango cha mafanikio yake kuwa matokeo muhimu kitakwimu. Aliongeza kuwa Hyman alitumia kipengele cha Bayes ambacho hakikuweza kuthibitishwa kitakwimu kwa sababu kiliongeza sana hatari ya jaribio kurekodi uongo, uwiano wa wastani, kuwa hakuna uwiano kati ya majaribio hayo. Ilipofika Mei 2004, Natasha alipelekwa nchini Marekani katika jiji la New York kwenye kituo cha ugunduzi kwa lengo la kufanya filamu inayoitwa The Girl with X-Ray Eyes na kujaribiwa na watafiti wenye mashaka kutokana na kamati ya uchunguzi inayoitwa CSI chini ya udhibiti maalum. Makala hii imeandaliwa pamoja na kusoma kwako nami Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka anakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.